Kuna stori moja inasema game liko tight, na tulikubaliana watu wa Mungu kwamba kwa mwaka 2025 kila mmoja ashinde mechi zake kwa wakati wake kwa mbinu zake. Sasa Urusi inaonekana kushinda mechi zake mpaka mechi za maadui zake. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema kwamba hajafurahishwa kitendo cha Rais wa Marekani Donald Trump kuzungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kabla ya kuwasiliana naye, huku akionya dhidi ya mazungumzo ambayo yanafanyika bila kuishirikisha Kiev. Cheke kwanza. Trump na Putin ifahamike walifanya mazungumzo yao ya kwanza tangu waliporejea madarakani, wakijadili hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kumaliza mgogoro wa Ukraini. Mazungumzo hayo yalidumu kwa takribani dakika 90, lisali moja na dakika 30, ambayo yameelezwa na Kremlin kwa maana ya Urusi kama mazungumzo ambayo yanatija, mazungumzo yenye lengo la kujenga, huku wakuu hao wa nchi mbili, Urusi pamoja na Marekani, wakikubaliana kukutana hivi karibuni katika taifa ambalo bado halijatajwa watakutania wapi, lakini tunaona Saudi Arabia inapewa kipaumbele zaidi. Baada ya mazungumzo yake na Putin, Trump alimfahamisha Volodymyr Zelensky kuhusu mazungumzo hayo na baadaye kutangaza kwamba Kiev iko tayari kutafuta suluhisho la kumaliza vita na Russia. Sasa akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba Ukraine haiwezi kukubaliana na mazungumzo yeyote ambayo yanahusu mustakabali wa taifa la Ukraine bila kushirikishwa. Ninamnukuu, hatutakubali mazungumzo ya pande mbili kuhusu Ukraine bila sisi kuwepo. Amefichua kwamba mazungumzo yake na Trump yalikuwa ya kina na yalidumu kwa takribani saa moja, lakini amekiri kwamba hajafurahishwa kwamba Putin alipigiwa simu kwanza, baadaye akapigiwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Sasa hapa Babu Kaju yafaa nimweleze jambo moja. Unajua kitu ambacho Ukraine haijui au kitu ambacho Volodymyr Zelensky hajui ni kwamba Ukraine haina mchango wowote ule kwenye maamuzi ya ulimwengu. Yaani hata sisi Tanzania tunaweza tukawa tuna maamuzi makubwa kuliko ambavyo Ukraine inafikiriwa. Sasa rais wa Ukraine anatakiwa kwanza kulijua hilo. Anasema rais wa Ukraine kwenye mazungumzo yake ambayo naomba niyasome kwa Kiingereza ili angalau watu muelewe kile ambacho alikizungumza huyu mwamba. Anasema hivi: Calls are calls. I understand everything, but meeting are priority for us. Ukraine, America, and only after such meeting, after developing a plan to stop Putin, I believe it is fair to talk to the Russians. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Nimeona nizungumze kwa Kiingereza angalau muelewe kile ambacho kilizungumzwa na yeye, ili msije mkasema Bwana Guido katia chumvi na mambo mengine. Anasema simu ni simu, ninalielewa hilo, lakini vikao vya ana kwa ana ndiyo kipaumbele kwetu. Kwanza ni Ukraine na Marekani, na baada ya mikutano hiyo ni lazima tuandae mpango wa kumzuia Putin. Ndiyo haki ya kuzungumza na Warusi itakuja. Sasa ifahamike, hii ni kauli ya Bwana Volodymyr Zelensky ambayo inakuja wakati ambapo dunia kwa hivi sasa inasema rais wa Ukraine pamoja na mtangulizi wa urais pale nchini Marekani Joe Biden wameharibu direction ya ulimwengu, migogoro ya hapa na pale, kupeleka silaha ambazo zimekuwa zina manufaa kule nchini Ukraine, matumizi makubwa ya fedha katika taifa hilo la Ukraine, kama ambavyo tumeona Bwana Elon Musk amezungumza kwamba moja kati ya kichochoro ambacho kilikuwa kinatumiwa na viongozi wa Marekani ambao sio waaminifu ni pamoja na kudanganya ulimwengu kwamba wanapeleka misaada pale nchini Ukraine, lakini kumbe walikuwa wanajaza mabenki yao, mifuko yao pamoja na matumbo yao. Wakati wa kampeni yake kwenye uchaguzi, Donald Trump aliahidi kumaliza mgogoro kati ya Russia pamoja na Ukraine haraka. Sasa tokea ameingia madarakani mwezi uliopita, amechukua mtazamo tofauti na mtangulizi wake Joe Biden ambaye alikuwa akitoa kipaumbele cha msaada wa kijeshi pale nchini Ukraine. Trump kwa upande wake amekosoa misaada ya Marekani kwa Kiev na kusisitiza kwamba Russia inapaswa kuwa sehemu ya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo, ingawa bado hajatoa mpango maalum, ila amependekeza kwamba Marekani inaweza kutumia vikwazo na kusitisha msaada wake kama mbinu ya kushinikiza pande zote mbili kuingia kwenye mazungumzo, akieleza kuwa anaelewa wasiwasi wa Urusi kuhusu Ukraine kujiunga na NATO, lakini pia akathibitisha kwamba Kiev haiwezi kuwa sehemu ya muungano huo chini ya makubaliano yeyote yale ya amani. Wakati huo huo, Urusi wao pia wametoa msimamo wao ambapo wamesema wako tayari kwa mazungumzo, lakini wamesisitiza kwamba swala muhimu zaidi ni kwamba lazima Ukraine iondoe mawazo ya kujiunga na NATO, na Urusi pia lazima iheshimiwe kwa sababu kitendo ambacho kilifanywa na Ukraine tokea mwaka 2022 kimekuwa ni kitendo cha kihaini ambacho kimesababisha ukosefu wa amani katika ukanda huo. Na Vladimir Putin yeye alitoa kauli moja ambayo ni ngumu kidogo, alisema hawezi kusaini makubaliano ya aina yeyote ile na bwana Volodymyr Zelensky kwa sasa, kwa sababu hadi hivi sasa rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky hana uhalali tena kuwa kiongozi wa taifa la Ukraine. Sasa bwana Donald Trump amesema hadi hivi sasa anaendelea kutilia shaka uwepo wa bwana Volodymyr Zelensky madarakani pale nchini Ukraine, akisema kwamba Ukraine inalazimika kufanya uchaguzi na kwamba umaarufu wa Zelensky nchini mwake sio mzuri sana na anawapa pole sana watu wa pale nchini Ukraine. Kwa hiyo wazee, nafikiri mnaelewa vizuri sana juu ya kile ambacho kinaendelea. Ndio maana nilisema kila mmoja ashinde mechi zake. Sasa Urusi badala ashinde mechi zake kaanza kushinda mpaka mechi za maadui zake. Hivi mmewahi kujiuliza kweli kwamba kuna siku Marekani watakuja kuomba kukutana kwenye meza mazungumzo na serikali ya Urusi kutokana na yale matamshi ambayo yamekuwa yakitolewa na hao wa Marekani? Hii ndiyo maana ya kuwa taifa kubwa. Yaani wewe ukiwa mkubwa kwenye eneo fulani, lazima watu watakuja kukupigia magoti tu. Mnamsikia bwana Volodymyr Zelensky namna ambavyo analalamika. Yaani Zelensky anasema Donald Trump alikuwa anatakiwa apige simu kwanza kwa Zelensky wazungumze, halafu baada ya mazungumzo ndipo bwana Donald Trump ampigie Vladimir Putin. Kitu ambacho Donald Trump na intelijensia yake waligundua kwamba kama wataanza kuzungumza na Ukraine kabla ya kuzungumza na Urusi, basi wafahamu hawatapata ushirikiano kutoka kwa bwana Vladimir Putin. Semeni na mimi pia kwenye comment section hapo chini, nyie kama familia yetu ya Yuhoma, kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Urusi pamoja na Marekani, bila kumsahau mtoto wa mwisho kabisa wa Marekani ambaye anafahamika kama Ukraine. Sasa nitoke kidogo hapo kwenye hatua nyingine. Leo pia kulisikika ripoti kuhusu Urusi kushambulia kiwanda cha nguvu za nyuklia cha pale Chernobyl, sarcophagus, ambapo ripoti ilieleza kwamba Urusi ilifanya mashambulizi kwenye makao makuu ya kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Chernobyl kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, ambacho kilikuwa hiyo drone ilikuwa ina kichwa cha vilipuzi. Sasa hii ni kauli ambayo ilizungumzwa pia kwenye ukurasa wa X wa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye aliandika maneno haya: jana usiku ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi ambayo ilikuwa na kichwa cha mlipuko mkubwa iligonga makao makuu ya kulinda ulimwengu dhidi ya mionzi kwenye kitengo cha 4 cha nguvu ambacho kimeharibiwa kwenye kile kiwanda cha Chernobyl. Sasa kwa mujibu wa Zelensky, makao hayo ambayo yaliharibiwa sana yalikuwa yanalindwa na usalama wa Ukraine, lakini pia Marekani pia walikuwa wanalinda, bila kusahau washirika wengine wa Ulaya. Wakati huo Urusi imebaki kuwa nchi pekee ulimwenguni ambayo ina uwezo wa kushambulia vituo kama hivyo, ikichukua eneo la vinu vya nyuklia bila kuzingatia matokeo ya nini ambacho kinaweza kikatokea. Lakini rais wa Ukraine hakuishia hapo, akasema kulikuwa kuna moto mkubwa sana ambao ulitokea ambao ulisababishwa na shambulizi hilo la ndege isiyokuwa na rubani kwa maana ya drone, na akazungumza kwamba kulikuwa kuna athari mbalimbali ikiwemo kulianza kuonekana mionzi katika maeneo hayo, lakini baadaye ilikuja kukaa poa. Sasa ilikuwa ni story fulani ambayo ilikuwa inalenga wa Ukraine kama wanatafuta huruma fulani hivi. Sasa the issue ambayo ilikuja kuonekana sio ya kweli ni baada ya kusikia kauli ambayo imetolewa na Warusi wenyewe. Wakasema Ukraine wameanza kutafuta huruma kwenye hamna, baada ya msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov kusema kwamba tukio linalodaiwa kuwa shambulio la drone kwenye kituo cha nuklia cha Chernobyl huenda likawa ni uchochezi ambao umepangwa na Ukraine. Jeshi la Urusi haliwezi kulenga miundombinu ya nyuklia ikiwemo mabaki ya kituo cha umeme cha nyuklia cha Chernobyl ambacho kipo kiliharibiwa katika ajali ya mwaka 1986, amezungumza Bwana Peskov wakati akizungumza na waandishi wa habari. Na kauli hiyo inakuja masaa machache baada ya hizo tuhuma ambazo zilitolewa na Bwana Volodymyr Zelensky. Peskov amesema madai yoyote kwamba Russia ililenga vituo vya nyuklia ni ya uongo kwa asili, ingawa hajatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo. Amedokeza kwamba huenda ilikuwa ni mpango wa uchochezi ambao ulilenga kuidanganya dunia pamoja na jumuiya za kimataifa. Sasa speaking about hiyo Chernobyl, ni kwamba kiwanda hicho cha Chernobyl ambacho kinafahamika kama New Safe Confinement, Kilijengwa takribani miaka 2010 ili kulinda mabaki ya kinu ambacho kiliharibika na kuzuia kuenea kwa mionzi hatari katika mazingira. Na mradi huo uligharimu takribani kama pound bilioni 2.1 ambao ni kama dola bilioni 2.2 fulani hivi, ambazo fedha hizo zilitolewa na jumuiya ya kimataifa. Sasa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameanza kutafuta huruma, ni kama anaanza kubadilisha upepo wa kile ambacho kinaendelea, lakini Warusi wenyewe wameshtukia mchezo, hawataki kabisa kuingia kwenye huo mpango wa Bwana Volodymyr Zelensky wa kudanganywa pamoja na mambo mengine. Hii ni Yuhoma Media Clue na hizi ni ripoti ambazo zinatoka kwenye eneo la Special Military Operation.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.